Kwa namna ya pekee wakasema, mgeni rasmi, tunashukuru kwa kile ulichokifanya, lakini na sisi hatuwezi kubaki nyuma. Tunaiomba familia tena ya Meghji Family iweze kujiandaa kikamilifu kabla hatujafika mwisho kuja kupokea zawadi kutoka Nitetee Foundation. Mheshimiwa anayekuja mbele yenu hivi sasa ni mheshimiwa kwa nafasi yake, kwa cheo chake, ambapo amebeba nafasi ya wafadhili wote wakishirikiana na The Desk and Chair ulimwenguni kote waliko. Familia hii imeenea kote. Umesikia huyu ni kutoka Canada, si mwingine ni Mheshimiwa Habib Meghji. Mpigieni makofi tafadhali.
Now imagine Dr. Professor Wetu doesn't give time. He gives his life, right? And he doesn't give only his life. As Mgeni Rasmi says, he gives his soul for charity. That Mominin is very powerful. And as Viku also mentioned, there's lineup in his house, in his office. So let me give you an example of a story. Yesterday night, we were in his house. We were having dinner. Sisi tulikula, tunakula. And Mheshimiwa Sibtain was sitting right in front of me. He puts one morsel in his mouth and the phone rings. He picks up the phone. So I'm observing him yesterday night. So he answers the call. Within few seconds, there is another call. He answers the call. Chakula yake imepoa kabisa. It took him half an hour to finish his food by answering the phone calls. This is where it is when you serve with your roho, with your soul, absolutely. Raha au sio raha? Sasa, mimi na tell Sibtain, familia yako iko Ulaya, twende Ulaya. So, you know what his answer is? My body is in Africa. My heart is in Tanzania. And my soul is in doing charity work. How can I come to Ulaya? Raha au sio raha? People think progress is to go to Ulaya, UK, Australia, Canada, right? This is progress in this world. What Daktari is doing is progress in the hereafter. Raha au sio raha? Okay, so I'm now cutting my speech short here because I know you are hungry. And this is coming from our heart, okay? Mimi, when I go to sleep at night, and many of our family members, when we go to sleep at night, believe me or not, we worry about jamaa yetu hapa Sibtain. We are not sure what will happen in this country, in this world, from different perspectives. He may be driving in his truck with his driver, it may be going in an accident. Sometimes he may fall sick, as Daktari said, Mgeni Rasmi said, he falls sick. Everybody can fall sick. So sisi tuna worry what will happen. Then we worry and we worry, but then we say that Almighty Mungu ipo, Almighty is there, number one. Number two, right? All of you are there for him. And all the people and the children who have been impacted by the services of him and the Desk and Chair will pray for his health and prosperity. That is the only way we can sleep at night. Raha au sio raha? Okay, so lastly, on behalf of the Desk and Chair Foundation, on behalf of the familia of Meghji, asanteni sana, Mgeni Rasmi, the head table here, for coming today and being part of this Desk and Chair Foundation 20th celebration. And when we were planning this, I remember talking to Salim and Kasim, and this is important to learn. When a person dies, when a person kafariki, Sisi tunatoa speech kubwa and eulogy, but the person has passed away. Why don't we do something like we did today? And you can see, we can recognize Sibtain, Mheshimiwa Doctor Professor, when he is alive. Raha au sio raha? Okay, asanteni sana. Again, we are so sorry we were a little bit delayed. You have been so patient and sitting here to celebrate the 20th anniversary of Desk and Chair. And lastly, I just want Mgeni Rasmi to do a small gift presentation which we brought for Sibtain from Ulaya. So, Mgeni Rasmi, if you can come here at the bottom, and Professor Dr. Sibtain, if you can please, and we call God, as he said, make a, so we can do the presentation. Thank you. And there is also the Desk and Chair logo hapa, and the message says Asante Sana. This is the 20th anniversary summarized in two words, Asante Sana. So this he will keep in his office with two messages. The person requesting assistance from Daktari Sibtain will say Asante Sana. Daktari Sibtain will tell him Asante Sana because that's the opportunity to do good. And this is where you serve with your soul, not with your favor. Asante sana.
Mgeni rasmi anamkabidhi zawadi maalum sasa Alhaj Dr. Sibtain Meghji, zawadi maalum kutoka Ulaya kwa kazi nzuri anayoifanya. Mpigeni makofi tafadhali. Nitetee Foundation, na anayekabidhi ni meneja wa Nitetee Foundation. Zawadi nzuri kweli. Makofi tafadhali. Asante sana mheshimiwa meneja, lakini unaweza ukaja kutoa salamu pia, usitoke hivi hivi.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Ya, kwa majina naitwa Edi Reha, ni meneja wa Nitetee Foundation. Bahati mbaya sana Dr. Flora yuko safari, hajaweza kuja hapa, yuko Kinshasa, na alipata ujumbe wenu. Kitu kikubwa ambacho kilimliza ni pale ambapo kadi yenu ya mwaliko ilisema tuko pamoja kwa dhiki, iwe dhiki iwe faraja, tuko pamoja. Eneo hilo alitoa machozi kwa sababu nyinyi kama The Desk and Chair mmekuwa ni walezi wakubwa sana na ni mhimili imara ambao tulikuwa tunawategemea kama Nitetee Foundation.
Hawakuiandaa, labda hiyo ambayo iko huko.
Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuna imani tutaendelea kuwa watoto wenu kwa miaka yote 20 ijayo na 40 ijayo.
Uguda, tafute la Uguda.
Mungu awabariki sana, asanteni.
Yule kijana mmoja. Asante sana, huyo ni meneja wa Nitetee Foundation. Asante sana kwa zawadi. Jamani, makofi tafadhali. Halafu Desk and Chair bwana, siku zote wao ni wakarimu, na hasa siku ya leo ni siku ya furaha. Raha sio raha.
Mkono. Hongera.
Asante.
Utaitumiaje?
Nitaitumia kwa shughuli zangu za kibiashara.
Ndiyo.
Maana ilikuwa nimekwama kabisa kiuchumi.
Mm.
Nilikuwa nategemea mpaka nipande bodaboda ndio nifanye nini?
Mm. Mm.
Nifanye kazi, biashara yangu itadorora.
Ndiyo.
Lakini kwa sasa nimepata nyenzo ya kufanya nini?
Ndiyo.
Ya kila utapata kila kitu.
Mm. Sawa sawa.
Asante.
Basi ukaitunze.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Hongera.
Asante.
Ndiyo. Wewe utaitumiaje?
Mimi hii hapa nitaitumia kwa usafiri wa kutoka nyumbani kwenda katika shughuli zangu. Kwa hiyo itakuwa imenirahisisha sana, nawashukuru sana.
Na unasemaje kuhusu miaka 20 ya Desk and Chair?
Mungu ni mwema kwa kuwafikisha hawa wazee, wanatuwezesha. Mungu awabariki sana.
Asante. Karibu wenu.
Tutatoa break. Wako hapa majina ya upande wa cherehani. Mlenga huyo mwenye kamera. Kwa upande wa cherehani labda unge cherehani moja moja. Mko watano, iko vizuri?
Mzee wa Nitetee, unaingia sana au unataka kuna nini? Kuchukua sauti.
Yeah. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ni wanafunzi ambao waliweza kumaliza masomo yao ya ushonaji. Kwa hiyo mwalimu mkuu atakupa historia yao na wengine hapo. Huyu mzee alikuwa ameleta maombi tu, anasema anafahamu kushona, lakini kwa hali yake tulimwona ni mstahiki, kwa hiyo tunamkabidhi hiyo cherehani. Kwa hiyo tunaomba muwe mzitunze na mzifanye kazi. Tutaomba ripoti ya kila miezi 6 angalau kwa mwaka mmoja kwamba mnapata kipato cha kiasi gani. Sawa? Asante. Basi hizi sogeze. Kila mtu mtakumbuka namba zenu.
Jamani, kila mmoja akae kwenye cherehani yake pale. Kila mmoja.
Ala barakatu.
Waalaikum salaam.
Shikamoni wakubwa zangu, nashukuru kwa mchango mlionisaidia kwa upande wa cherehani.
Salama.
Nashukuru sana baba yangu Septeni kwa mchango wako mkubwa ulioweza kutusaidia. Mungu akupe nguvu, aendelee kukupa uzima na uhai, akupe subira katika kazi yako, uzidi kutusaidia tusiokuwa na uwezo. Tunaomba wasaidie pia wengine ambao hawajapata hiki tulichokipata. Tunaomba Mungu akupe nguvu, awape subira ambao hawajapata hiki tulichokipata. Mungu akuzidishie inshallah. Nashukuru kwa mchango wako, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Nashukuru taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa msaada huu mkubwa wa cherehani. Nafikiri unakwenda kuwa ni msaada mkubwa kwenye familia yangu. Nimekuja kuchukua kwa niaba ya mke wangu, lakini binafsi sina cha kuweza kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa kwa wema wao mkubwa wamefanya kwa niaba ya familia yangu. Baada ya kuzungumza haya, naombea Mwenyezi Mungu awajalie na awalipe kila la kheri duniani na akhera. Asanteni sana.
Kwa niaba ya taasisi ya Fursa Foundation, tunapenda kuwashukuru taasisi ya Desk and Chair Foundation kwa sapoti yao ya kila siku. Tunaahidi kuongeza ushirikiano, kuongeza nguvu kazi katika kuzalisha sodo, pedi za kufua ambazo The Desk and Chair Foundation inagawa kwa wanafunzi wa Mwanza zaidi ya 3,000. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa miaka 20, lakini pia tunawashukuru kwa zawadi. Itawasaidia wasichana wengine kupata ajira ya kuzalisha pedi, lakini itasaidia wanafunzi wengi kupata pedi hizo za kufua ambazo zinasaidia wakiwa kwenye siku zao ambazo pia zinatumika zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Asante mgeni rasmi, Mungu awabariki.
Napenda kuwashukuru sana Desk and Chair
Asante Sasa tutakuja nje.
kwa kutimiza miaka 20. Sio kitu rahisi, lakini wameweza. Na Mungu awabariki sana, azidi kuwatia nguvu katika hii miaka 20. Tumeweza kuona katika miradi wanaoifanya wameweza kugawia taasisi zingine. Tumeona hospitali ya mkoa Sekou Toure wamepata viti mwendo kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, lakini tumeona hospitali ya rufaa ya Bugando wamepata pia viti mwendo, lakini tumeona wahitaji Watu wenye ulemavu wamepata viti mwendo, vitawasaidia. Lakini tumeona kwenye swala la uwezeshaji, amewezesha wanawake hapa, mabinti, lakini amewezesha hata kuna mwanaume pia tumeona amepata mashine kwa ajili ya kushona, na hii itawasaidia wao kwenye ngazi ya kaya kuwezesha kipato chao kupanda. Tumeona kuna taasisi wameweza kupata mashine 3 kwa ajili ya kushona sodo, kusaidia watoto wa kike kupata pedi wanapokuwa kwenye siku zao, pedi ambazo zitauzwa kwa gharama ya rahisi, lakini kupitia mradi kutoka Desk and Chair hizi pedi watazipata bure. Asante sana.
Mwenyekiti wa Desk and Chair Foundation Bwana Sibtain au Dr. Sibtain Meghji kwa msaada ambao amekuwa akiendelea kuwapatia wagonjwa wanaopatiwa matibabu Bugando, lakini kipekee hata kwenye shughuli za maendeleo za taasisi ya Bugando. Kimsingi kwa siku ya leo tumefurahishwa sana na kazi anazozifanya, kuanzia kazi za uchimbaji wa visima, kazi za kusaidia mahitaji ya binadamu kwa mtu mmoja mmoja kwa kadiri ya mahitaji yake, lakini pia tumeguswa sana na msaada ambao ameutoa wa wheelchair kwa ajili ya wagonjwa wanaofika pale Bugando. Wheelchair hizi zitakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wagonjwa ambao hawawezi kutembea, wakifika kuanzia getini wanapokelewa. Zitakuwa zimetuongezea kiwango kikubwa sana cha kutoa huduma bora kwa wagonjwa. Lakini pia tumepokea cherehani vitano. Cherehani vitano hivi vinategemewa kusaidia kwenye matibabu yanaitwa occupational therapy. Kuna wagonjwa ambao wanakaa muda mrefu hospitalini, wanapata magonjwa mengine ya depression, tuseme ni tatizo kama la afya ya akili, kwa sababu ya kuwa bored, kukaa muda mrefu bila shughuli ya kufanya. Watafundishwa pale jinsi ya kushona, tuna wataalamu wapo, lakini pia wanaweza wakaanza kutengeneza kipato kupitia cherehani hizi, na zitawasaidia labda kuchangia gharama za matibabu. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.